Unaangalia Habari Huru TV.
Serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mengi na inaendelea kufanya mengi. Tumeona na nyinyi wote ni mashahidi kwamba nchi za wenzetu zikiwepo nchi za jirani, shughuli tu ya kutengeneza sheria ya fedha inayoenda kutekeleza bajeti ya mwaka 2024 2025 imeingiza nchi katika machafuko. Sio kwamba Tanzania hakuna watu wanaosikiliza bajeti, maana nimeona baadhi ya vibonzo kwa wenzetu majirani wakitaka kuonyesha kwamba Watanzania labda hawafuatilii bajeti ya nchi yao, labda hawajui kwamba bungeni kuna mswada wa sheria ya fedha umewasilishwa na unajadiliwa. Naomba niwahakikishie Watanzania ni werevu kuliko hata baadhi ya hawa wanaosema kwenye nchi za jirani. Lakini kwa nini hujaona Mtanzania anaingia barabarani? Kwa nini hujaona hata vyama vya siasa vinaingia barabarani? Ni kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuongoza nchi yetu anafanya kazi hii kwanza akiwa na hofu kubwa ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati wote akifanya yale ambayo anaamini yanaenda kujenga ustawi wa taifa, kudumisha huduma za jamii na kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Kwa utulivu wa Tanzania tunaouona ni utulivu ambao unatokana na yale yanayojadiliwa bungeni. Kila Mtanzania anayesikiliza anaona wazi kwamba haya yanayoenda kufanywa na serikali yanafanywa kwa faida yangu mimi Mtanzania, watoto wangu na vizazi vijavyo. Anaona kabisa kwamba sheria ya fedha inayotungwa na Bunge ni sheria ambayo inaenda kutekeleza yale ambayo yanakuja kutekelezwa kwenye taifa letu kwa faida yetu sisi wa Tanzania.
Unaangalia Habari Huru TV.